Wewe umeniajiri eti? Eh. Umeniajiri. Nimekuita muda gani? Wewe umechukua muda mrefu kuja huku. Ah, hiyo kazi ilikuwa muhimu eti. Kwa kuna mwalimu. Mwalimu nani? Wewe mwalimu kadogo kipindi chake kitaishi. Mbona umetoka darasani? Mbona umetoka darasani? Sikia dogo. Unataka kujikuta nunda kwenye shule. Unaona mwalimu huyu mwanafunzi huyu? Ndio. Huyu mwanafunzi kashashindikana sana. Ngoja hapa niandikie barua tu akamwite mzazi hapa. Maana nataka kutushinda sana. Kama umekuajiri shuleni, unachelewa kufika, masomo andiki hapo ukinikagua daftari zake hapo, aliandiki. Sikia hii barua. Pelekee mzazi wako. Uje naye sasa hivi. Atema mate akauki. Kipindi kimebaki na watumishi. Karibu mzee.
Asante. Habari za sasa hizi?
Sawa.
Mpo?
Tupo.
Nimepokea wito wenu hapa hivi.
Eh, karibu tukae.
Asante. Kaa hapo kijana. Barua nimepewa hii hapa.
Ndio.
Eh.
Tunakushukuru sana pia maana muda wenyewe ndio huu.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Huu tulikuwa naomba tukuulize swali mzazi.
Ndio.
Huu mtoto wako unaishi naye nyumbani? Yaani umeweka kwenye mazingira gani akitoka shule?
Huyu kawaida akirudi nyumbani lazima anasoma.
Eh.
Namkazaniaga sana asome na waga namuelekeza sana, namfundisha sana huyu mtoto wangu. Na hata hapa shuleni ameniambia nashika namba ya pili ya kwanza.
Namba 2.
Kanielekeza vizuri tu. Sijui huku shuleni mnamuonaje? Maana mkazania vizuri. Najinyima ili yeye ainuke huku shuleni.
Huyu hapa tunavyomshauri sisi kama walimu, inabidi mtafutie mwalimu wa tuition, maana hayuko vizuri sana. Hayuko vizuri sana.
Kuna shida kwani huko?
Shida ipo tena kubwa.
Shida gani? Mbona eh?
Wewe kama unavyomuona hivi mtoto wako ni mtukutu sana hapa shuleni. Kila siku kila anapiga watoto wa watu huko. Juzi kampiga mtoto wa watu jiwe, mtoto wa watu sasa mpaka sasa hivi yuko hospitali. Tukamwambia muite mzazi, ndio umefika leo. Juzi hiyo tulikuwa tumwambia akuite. Lakini hakuleta mzazi kabisa. Ndio tunakushukuru leo umefika.
Sawa sawa. Nipe lengo kuu la kufika shuleni kwa sababu
Lengo kuu mzazi, maana sisi kama walimu kwenye hiyo kesi ya kumpiga nani mtoto wa watu mpaka sasa yupo hospitali, tulichukua sisi, tukaamua sisi ndio tumhudumie yule mtoto.
Sawa sawa.
Sasa hivi tunamhudumia sisi. Lakini tunachokuja kushangaa mtoto wako tunakwambiaje? Inabidi mtafutie mwalimu wa tuition, akitoka shule anaenda tuition ili aje aweze kufanya vizuri kwenye masomo yake. Au unasemaje mwalimu? Kabisa. Sasa huyu mtoto wako kuna swali tulimpa. Tulimuuliza Nairobi iko wapi?
Ha? Ina maana hilo swali ndio mmemuuliza Nairobi iko hapa, ameshindwa kujibu. Hivi wewe nani wewe? Mimi nakuelekeza kule. Toka nyumbani si nimekwambia usishike vitu vya watu. Haya, waeleze walimu Nairobi iko wapi eh? Waeleze walimu umepeleka wapi Nairobi? Njoo, sema Nairobi watu umepeleka wapi?
Baba.
Walimu waseme Nairobi imepelekwa wapi?